Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Sasa unanikataa wakati nishaambia watu, wakati nishaambia kila mtu na date, ndio unataka kunikataa. Unajua watanicheka nikianza kuambia tumeniwacha. Si ungengoja hata si ungeniambia nisiwaambie.
Wadau, mambo yamechemka kwenye mitandao ya kijamii, na huyo ni Oga Obinna ambaye alishare hii video kwenye ukurasa wake wa social media ambayo imeweza kwenda viral. Na ukisikia vyema kabisa kwenye hii video, Oga Obinna anasema kwamba kuna huyu mwanadada ambaye alikuwa akitaka kumintroduce kwa watu na akasema ni yeye, lakini hivi sasa amemruka kipetero kiesu na kumwacha, ni kana kwamba ameweza kumwendea mtu mwingine. Na hii ni challenge ambayo inafanywa na macelebs wengi na ikaweza kupelekea Oga Obinna pia kuipiga. Lakini cha kushangaza ni kwamba Oga Obinna hapa hadi anadondokwa na machozi, kitu ambacho kimeweza kufanya wengi kwenda mbele na kusema inaweza kuwa ni ukweli. Oga Obinna anasema ameachana na demu wa Facebook. Hii ni baada ya demu wa Facebook kuonekana katika birthday ya Trisha Khalid wakiwa pamoja na Baba Talisha, na kutia kidonda zaidi pale bado kwenye Churchill Show walionekana pamoja na walikuwa kidensi, na ikaweza kufanya mafansa kuwa na viulizo tofauti tofauti. Kama kuna huyu anaitwa Sharon Kizito alienda mbele na kusema, unajua kuna mtu anadhani ni jokes. Huyu ukiangalia vyema kabisa kwenye comment yake anasema kuna kaukweli fulani kwamba Oga Obinna ametendwa na mwanadada fulani, aidha ni demu wa Facebook ama asiyejulikana. Na kuna wengine walienda mbele na kuweza kurespond kwa hii comment yake na kusema ni jokes. Na kuna huyu anaitwa Pinky Ivaz alienda mbele na kusema kuja uanzishe body count 2025. Didi Jahe alienda mbele na kusema mambo yenyu ni ngumu siku hizi, ni kuangalia tu TV na kusikiza radio. Huyu naye anasema kwamba Oga Obinna na demu wa Facebook wamekuwa wakiwachanganya sana hadi siku hizi kazi yao ni kutulia tu. Kuna huyu anaitwa Extreme Curves alisema baby usimwache, we have invested so much emotion in this relationship. Huyu dada anamuomba demu wa Facebook na kumwambia kwamba asimwache Oga Obinna kwa sababu wameinvest a lot into this relationship na kufanya wao kupendwa na wengi. Catherine Kasioki naye akasema woi, anakaa mpaka na kinyozi, usijali ilikuwa prank. Huyu anaelezea kuhusu video fulani ambayo demu wa Facebook alikuwa akiipiga in form of an advert, akiadvertise unga wa Raha Premium, pale ambapo alionekana akiwa amebeba kitu cha kunyoa na akasema, mnajua naenda na hii kitu cha kunyoa kwa nini? Kwa baby baby wangu. Triza Kare naye anaitwa alienda mbele na kusema bora body count ni zero, mwaka mpya mambo mapya. Cutie Mim naye akasema kwani umeanza kutumia bangi juu umechange, sio Obinna ambaye tunamjua. Kuna huyu anaitwa Emily akasema ulisema wapi sikuona. Guys, what's your comments about Oga Obinna crying? Eti kwamba ametemwa.